Sana Dodoma. Peoples. Peoples. Dodoma, nitaomba leo uwanja huu wa Mtekelezo, nimezoea uwanja wa Mtekelezo. Kwanza niwashukuru kwa namna mlivyofurika, asanteni sana. Lakini pili, anasemaje ndugu yangu? Ya, unajua mimi hampaswi kuwa na mashaka na mimi kwa sababu mimi nimeanza mapambano haya mwaka 2003 nikiwa mkurugenzi wa vijana na nimedumu mapambano haya mpaka sasa. Asante sana. Sasa leo Mtekelezo, nataka tugeuze huu uwanja wa Mtekelezo kuwa bunge la wananchi, kwa sababu Dodoma hapa ni makao makuu ya nchi na makao makuu ya bunge. Lakini ni kwa bahati mbaya sana, pamoja na kuwa Dodoma hapa ni makao makuu ya bunge, bunge sasa halina hadhi ya kuitwa tena bunge la wananchi. Kwa katiba ya Tanzania, ibara ya 63 ya katiba, pamoja na ubovu wa katiba ya Tanzania, lakini ibara ya 63 ya katiba inatamka kwamba bunge ndio chombo kikuu kwa niaba ya wananchi chenye mamlaka ya kuishauri, kuisimamia serikali na kutunga sheria. Bahati mbaya sana, bunge la sasa Dodoma limejiondoa kwenye kuwa chombo cha juu zaidi, chombo kikuu kwa niaba ya wananchi chenye mamlaka ya kuisimamia serikali, kuishauri serikali, kutunga sheria, kuwa juu ya serikali, kuwa chombo cha kuwakilisha wananchi. Badala yake kimekuwa chombo ambacho kiko chini ya serikali, chombo kinachoimba mapambio ya serikali. Ndio maana unasikia leo bunge eti linapitisha azimio. Toka uhuru Nyerere ameongoza nchi hii, bunge halijawahi kupitisha azimio eti tuzo. Bunge azimio ya tuzo ya kumpa tuzo Rais Nyerere ya utawala bora. Nyerere pamoja na uongozi wake mzuri ukilinganisha na marais wengine, hakujawahi kufanyika kikao cha bunge chama kama hiki bunge la sasa, sijui la spika nani, sijui Spika Tulia, eti kumpongeza Rais Samia kwa utawala mbovu. Yaani mtu aliyeongoza nchi vibaya, ameuza bandari za nchi, ameharibu uchumi wa nchi, eti leo aliyevunja demokrasia, eti leo anapewa tuzo. Bunge hilo lina aibu, si ndio? Si bunge la aibu, si ndio? Wangapi mnasema hilo ni bunge la aibu? Vidole viwili juu. Vidole viwili juu, vidole viwili juu. Bunge la aibu hili, bunge la aibu. Sasa kwa sababu mamlaka na madaraka ni ya wananchi, tuwe na bunge letu hapa Mtekelezo, na nitaomba kwa heshima ya muda, kwa sababu hatuwezi kupiga kura kumchagua spika, nitaomba niwe spika wa muda wa bunge letu hili. Wangapi mnaunga mkono kwamba niwe spika wa bunge hili ili tujadili hoja? Hoja ya kwanza ambayo nataka tuijadili na tuipigie kura ni kwamba kumekuwa na chaguzi hapa Tanzania karibuni za ovyo sana. 2019 walihujumu uchaguzi kabisa, si ndio? 2020 wakahujumu uchaguzi kabisa, si ndio? Baada ya uchaguzi wa 2020 Magufuli alipotwaliwa na Mwenyezi Mungu, rais alipoingia mwaka 2022 mwezi Mei, alituita Ikulu hapo Chamwino, tukafika. Mimi nilikuwepo, Mheshimiwa Heche alikuwepo, wakati huo mwenyekiti alikuwa Freeman Mbowe. Tukamweleza matatizo yaliyotokea 2019, 2020, matatizo ya miaka ya utumishi wa Rais Magufuli. Rais akakiri mbele yetu kwamba chaguzi za 2019, 2020 zilikuwa za ovyo sana, lakini akasingizia hayo ni ya Magufuli. Akatuuliza mnataka nini? Tukamweleza hoja 11, lakini hoja mbili tazisema hapa kwa ufupi sana. Moja, tukamwambia kuinusuru nchi yetu na matatizo makubwa ya muda mrefu katika taifa, tunahitaji tuendeleze na tukamilishe mchakato wa katiba mpya. Tukamkumbusha mchakato ulikwamia kwenye rasimu ya Warioba. Wakati mchakato unakwama, tukamwambia wewe ndio ulikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba, Sitta akiwa mwenyekiti wa bunge, tulikuwa naye 2014 hapo bungeni. Akatueleza tufanyeje kuamua mchakato. Tukamweleza vyombo vyote vya kuunda sheria za kubadilisha ratiba ili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024 Tanzania ipate katiba mpya. Lakini tukamwambia wakati mchakato wa katiba mpya ukiendelea, inawezekana wewe na serikali yako mkakwamisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ukachelewa, ili kuhakikisha chaguzi za 2024 na 2025 zinakuwa huru za haki, tufanye marekebisho ya katiba kwenye maeneo yanayohusu uchaguzi. Akatusikiliza, tukamweleza, na hatimaye baadaye akasema basi tuunde timu za mazungumzo. Ikaundwa timu ya watu watano ya CCM na serikali ikiongozwa na Kinana, ikaundwa timu ya watu watano upande wetu. Timu ya watu watano, mimi nilikuwepo, Mheshimiwa Heche naye alikuwepo. Tukaingia kwenye mazungumzo, tukaeleza ibara zote za kurekebisha, sijui 74(1) mamlaka ya rais kuteua tume, 74(10) juu ya tume kulazimika kutumia watumishi wa umma, 74(12) kinga ya tume dhidi kushtakiwa, 41(7) ya katiba, matokeo ya rais kutokujua mahakamani. Tukaeleza vipengele kwa vipengele. Baada ya mwaka mmoja wa mazungumzo, mwezi Mei mwaka 2023, wakatujibu kwa maneno na kwa maandishi kwamba haya yote haya ya katiba mpya, ya tume huru ya uchaguzi, ya marekebisho ya katiba, eti yasubiri kwanza mpaka baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 yafanyike 2026. Sasa niulize bunge la wananchi la mtekelezo, mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Wangapi mnasema hawakuwa sawa sawa? Vidole viwili juu. Shukrani. Sasa na sisi tukasema hawako sawa, tukajiondoa kwenye mazungumzo ya maridhiano. Wakaleta hapa bungeni miswada mitatu ya sheria. Mimi nikatumwa na chama kutoa maoni kama katibu mkuu. Nimefika mbele ya kamati ya bunge. Ndio maana nasema tuna bunge la ovyo sana. Unafika hata kuzungumza tu kwamba ili tuwe na uchaguzi huru na haki turekebishe katiba, wanazima maiki, wanakuzuia kuzungumza. Tukasema hapo upuuzi huu, hebu turudi kwa wananchi na no reforms no election, kwa sababu sasa tunataka uchaguzi wa haki. Sasa ni wahoji bunge hili la wananchi hapa Mtekelezo Dodoma mjini. Wangapi mnakubaliana msimamo wa no reform no election? Vidole vijuu. Sasa kule bunge wanapiga kura ndio na sio, si ndio? Sasa na sisi tupige kura ya sauti, lakini kura yetu tunasema, nikisema no reforms tunasema no election, ili sauti ya watu isikike, na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. No reforms! Wapiga picha, no reforms! Sauti za wananchi hizi, no reforms! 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 Sasa baada ya huu msimamo kuwa msimamo wa wengi huu, wao wamekuja na maneno mapya sasa. Wanasema hivi, eti muda hautoshi kutoka sasa mpaka uchaguzi mwezi Oktoba kuweza kufanya reforms. Sisi tumewaambia kama mnasingizia muda, sisi tuko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza reforms ziweze kufanyika. Sasa baada ya kusema msimamo huo, wao wanasema kwamba huu msimamo huu ni wa kwenu viongozi, sio msimamo wa wananchi. Wananchi wamejiandikisha kupiga kura na wananchi wanahitaji kupiga kura mwaka huu kwa mazingira haya haya. Ni kweli? Ni kweli? Sasa ni wahoji bunge hili la wananchi hapa, wangapi mko tayari uchaguzi usogezwe mbele, usogezwe mbele, hata ikibidi kusogezwa mbele uchaguzi, mko tayari? Sasa isiwe mikono tu, hebu kunja ngumi, kunja ngumi ili wasikie na waone ishara. Ndio tunasema kwa pamoja bunge hili, tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe.
Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Asante. Sasa wao wanasema kwamba unajua uchaguzi ukiahirishwa tutakuwa tunavunja katiba kwa sababu uchaguzi lazima ufanyike. Nataka niwakumbushe, Tanzania ilipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwanzoni, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ulikuwa unafanyika sambamba na uchaguzi wa udiwani. Yaani ulikuwa unachagua udiwani, unachagua na vijiji na mitaa. Baadaye serikali ikaamua kutenganisha uchaguzi wa vijiji na mitaa na uchaguzi wa udiwani. Madiwani wakaongezewa muda mwaka mmoja, wakakaa mwaka mmoja zaidi ili waje kufanya uchaguzi pamoja na ubunge mwaka unaofuatia, kwa serikali kuleta bungeni sheria ya kurekebisha tarehe ya uchaguzi wa udiwani na madiwani wakaongezewa mwaka mmoja. Hivyo hivyo kwenye swala hili la kuwezesha uchaguzi huru na haki, hakuna kisingizio cha kuvunja katiba. Ni kiasi cha Rais Samia kuja hapa Ikulu ya Chamwino Dodoma, akaita baraza la mawaziri, hata kesho akapeleka bungeni tukupitia kwa waziri wa katiba na sheria muswada wa sheria wa kuongeza mwaka mmoja ili kuruhusu hapo katikati marekebisho yafanyike kuwezesha uchaguzi huru na haki bila kuvunja katiba. Jambo hilo inawezekana kabisa. Sasa naomba niwahoji bunge hili la wananchi hapa Dodoma mjini, wangapi mnataka Rais Samia apeleke bungeni huo muswada, waongeze huo muda, marekebisho yafanyike? Naomba vidole viwili juu. Naomba vidole viwili juu. Naomba vidole viwili juu. Watu wa usalama, watu wa Rais Samia, mnasikia kauli ya wananchi. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Inawezekana kabisa jambo hili kufanyika, linawezekana kabisa. Sasa ndugu zangu, nisome hoja nyingine ya nne kwenye bunge hili na tulifanyie uamuzi. Sisi tulipoweka msimamo wa no reforms no election, na msimamo huu ukawa kwenu wananchi, sababu nyinyi ndio ambao mnaathirika kwenye kupiga kura na uwizi wa uchaguzi, kwenye mamlaka yenu ya kuamua viongozi wanaotaka kuporwa. Wao serikali na CCM wakaamua eti wafanye kamtego kakulazimisha vyama kushiriki uchaguzi na mazingira haya haya. Wakaviita vyama vyote 19, makatibu wakuu wa vyama hapa Dodoma, waje wasaini maadili ya uchaguzi. Yaani maadili yanayoandaliwa na tume isiyokuwa na maadili, maadili yenyewe yakiwa mabovu, kanuni zikiwa mbovu, alafu mnaitwa mnaambiwa msaini kukubali. Mimi nikasema kwa kweli, kwa heshima ya wananchi, nisije nikawa msaliti wa wananchi na msaliti wa chama, sikuja hapa Dodoma kusaini hayo maadili ya uchaguzi. Sasa kuna watu wanasaliti mapambano, wanahama chama, wanasema ni kwa sababu katibu mkuu ameua ndoto zetu, hakusaini maadili ya uchaguzi. Sasa nyinyi wananchi ndio wenye nchi. Nataka niwaulize, wangapi mnasema nilikuwa sahihi kabisa kutokuja kusaini maadili? Naomba vidole viwili juu. Umesema nilikuwa sahihi kabisa. Kuna wazi kabisa kwamba nilikuwa sahihi, si ndio? Nilikuwa sahihi, si ndio? Asanteni sana. Sasa vikaja vyama 18 vikasaini, 17 vikijiita vya upinzani na CCM cha 18 vikasaini kukubali kushiriki. Wamehongwa, si ndio? Wamehongwa. Wamehongwa, si ndio? Wapiga dili, si ndio? Si ndio? Sasa hao baada ya kuhongwa na watawala na kuahidiwa hongo kwamba baadhi yao watapewa majimbo, uongo ule ule ambao Magufuli alidanganya NCCR afu akaiachia mtaani, wamedanganywa uongo ule ule tena wakasaini. Sasa baada ya kuwa wamesaini, mimi nawaomba Dodoma mjini hapa, kikija chama chochote kinachojiita cha upinzani, mamangu pale amesema wanafanya nini? Mnafanya nini? Mnafanya nini? Mnafanya nini? Mnafanya nini? Mnafanya nini? Vyombo vya habari havijasikia vizuri. Mnafanya nini? Nimesikia mnasema mnawazomea. Wangapi mtawazomea? Wangapi Kura ya wananchi, kura ya wananchi. Mimi nawashukuru sana kwa huo msimamo, kwa sababu dhamira ya serikali na CCM ni kutaka kuvitumia hivyo vyama kuonyesha kuna ushiriki wa vyama kwenye uchaguzi, kuhalalisha uchaguzi haramu ambao tumeshakubaliana ni no reforms no election, si ndio? No reforms no election, si ndio? Kwa hiyo nawaomba huo msimamo mlioamua kuuchukua muutekeleze kweli kweli kwa vitendo. Peoples. Sasa sisi wengine, maana ndugu yangu pale mmoja anasema tusije tukawaangusha. Mimi naomba niwahakikishie tu kwa niaba ya chama, sisi viongozi wa Chadema hatutawaangusha katika msimamo wa no reforms no election. Tunajua kuna jitihada nyingi sana za watawala za kujaribu kukihujumu chama, kujaribu kuhujumu mapambano ya chama, lakini mimi naamini kwa sababu sisi tuna nyinyi, tuna watu, tuna Mungu, hawawezi katika hizo mbinu zote haramu wanazozifanya. Huko vijijini, nimetoka Mrija huko Chemba ndani ndani huko, nikaenda Kondoa vijijini huko, Kondoa mjini ndani ndani, nimekuta wakulima wa ufuta wanalia kweli kweli na mfumo wa stakabadhi ghalani. Nimekuta wananchi wanasema tunatamani enzi zile wakati Chadema mna nguvu kweli kweli bungeni, mlikuwa mnasema kwa niaba yetu. Nikawaambia enzi zile zitarudishwa na mapambano ya no reforms no election. Na sio enzi tu, na sio enzi za kuwa na nguvu bungeni. Tunatakiwa tuelekee kwenye enzi mpya kuu zaidi za sio kuwa bungeni peke yake, bali kuiondoa sisi madarakani, kuondoa mpaka Ikulu. Sasa niwaulize wananchi wa Dodoma mjini, kwa sababu rais alipewa tuzo na wale bunge lililokosa uhalali, si ndio? Lakini bunge letu ile wananchi, sisi tupige kura ya ukweli kabisa. Wangapi kama kura ingepigwa leo msingemchagua Rais Samia? Yaani ameongoza kwa ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Sasa rais wa namna hii hastahili kupewa tuzo, anastahili kuondolewa madarakani kwenye uchaguzi huru na haki. Ndio maana tunawaomba wananchi wa Dodoma mjini, ajenda kuu ni no reforms, no election. No reforms, no reforms, no reforms. Ndugu zangu wa Dodoma, kuna mengi ambayo ningezungumza, lakini nataka tuwe na muda mrefu zaidi wa makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche kuzungumza kwa niaba yetu wote. Sasa nataka kuambia hivi, shukrani sana. Nataka kuambia hivi ndugu zangu wa Dodoma, wabunge hapa kwenye bunge la wananchi. Unajua tulipoanza mapambano ya no reforms no election, mwenyekiti wetu, mwenyekiti Lissu ndo alikuwa anatuongoza. Akafanya mikutano Nyasa, akafanya mikutano Kusini, wakambambika kesi ya uhaini. Sasa ya uongo kabisa. Sasa nataka tupige kura ya wazi vile vile, tumfikishie Rais Samia salamu. Mimi naamini mwenyekiti wetu Lissu aliyepigwa risasi kwa ajili ya kutetea watu katikati ya kikao cha bunge, aliyekuwa mstari wa mbele wa mapambano ya no reform no election, sio haini, ni kesi ya uongo, si ndio? Sasa wangapi mnasema Lissu sio maini? Naongea Samia kwamba Lissu sio maini. Lissu sio maini, si ndio? Lissu sio maini, si ndio? Sasa tupige kura nyingine ya wazi kwa watawala kama wananchi. Sisi tunataka mashtaka hayo dhidi ya Tundu Lissu, Rais Samia awafute mara moja, amwagize DPP afute hayo mashtaka. Kama waliondoa mashtaka dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti wetu wakati huo Mbowe ya ugaidi, naamini hata haya ya uhaini ya Lissu yanaweza kuondolewa. Wangapi mnataka Rais Samia aondoe mashtaka dhidi ya Lissu? Wote, si ndio? Samia aondoe mashtaka kwa Lissu, si ndio?
Lissu, si ndio? Hamna mashaka kwa Lissu, si ndio? Sasa wao wakaamini kwamba wakishikilia Lissu eti watakwamisha no reforms no election. Sasa tukakaa, makamu mwenyekiti Heche akituongoza, viongozi tukakaa, tukamuuliza na mwenyekiti Lissu mwenyewe. Mwenyekiti Lissu akasema namna bora ya kunipambania sio nyinyi mwe mahakamani tu Dar es Salaam na gerezani, ni nyinyi viongozi kushirikiana na wananchi kuendelea na mapambano ya no reforms no election mpaka kieleweke. Wakati haya yanatokea, wakati mwenyekiti Lissu anakamatwa, mimi kwa kweli sikuwepo kabisa kwenye mikutano ya hadhara. Nilikuwa kwenye mafunzo ya viongozi na kuendesha kazi za ofisi ndani. Sasa Chadema ni kama timu fulani hivi na kikosi kipana sana. Yaani ukimtoa mchezaji mmoja, yaani wakamweka Lissu gerezani, wakamweka kama wamemweka benchi hivi. Chama kikaamua katibu mkuu toka kama super sub, ingia uwanjani na wewe panda jukwani ili uhutubie kwenye hadhara. Sasa wakinikamata mimi au akimkamata Heche, bado tuna kikosi kipana, tutaendelea na mapambano kwa sababu kikosi chetu kikuu ni nyinyi, nguvu ya umma. Kunja ngumi kama ishara ya nguvu ya umma. Nikisema mnajivunia nini, mnasema nguvu ya umma. Tunajivunia nini? Tunajivunia nini? Sasa tuiseme kwa Kiingereza, umma ni watu, kwa Kiingereza ni people na nguvu ni power. Kunja ngumi tuiseme nguvu ya umma kwa Kiingereza. People! Sokota, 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 sokota. People! People! Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu sana uzungumze nao.